Kama mimi naumia kwa sababu ya kitu kimoja. Naumia kwa kufungwa mara tano mfululizo, naumia kwa kukosa ubingwa, kwa sababu kama ingetokea tungemfunga Yanga tungekuwa champion. Lakini sasa hivi mpaka sasa hivi tunajivunia na kitu gani? Tume progress kidogo kwa sababu tumecheza fainali ya CAF. Lakini pamoja na hayo yote huoni kwamba kuna mabadiliko makubwa. Mabadiliko yaliyotokea ni kuvuka pointi za msimu uliopita. Hazijatusaidia kuwa mabingwa. Maana yake tupunguze ujanja, tuinvest, tulete wachezaji. Bila kufanya hivyo kaka, Yanga atakuwa bingwa mpaka hata 2050. Kwa sababu sikufichi, wametuacha mbali hata kwenye pitch. Tuongee tu ukweli, utamlaumu mchezaji gani? Wachezaji wote wamecheza kwa viwango vyao, vile ndio viwango vyao, ndio wachezaji wetu wale. Lakini huwezi kusema kwamba Yanga amebebwa, amefanyaje. Umeona waamuzi wameonyesha klasi ya juu kabisa. Sitegemei shabiki wa Simba akamlaumu mwamuzi leo, atakuwa anaukosea mpira. Mpira umeshinda. Kilichotakiwa sisi tukae, tukubaliane. Tamko la mwisho, Simba hachezi dabi. Wewe kama ungekubaliana kwamba mimi timu yangu naiweka nyumbani, ungesubiria mamlaka zingesemaje? Ungepokwa hizo pointi fresh, kwa sababu tunajua kabisa kwamba hizi danadana ni ukweli tangu tarehe 8 kwamba uwezo wetu ulikuwa mdogo tu basi. Clear in short.
Kumbe issue hapo ni uwezo tu.
Ah, uwezo bwana mdogo bwana.
Haya mengine yote ni kelele tu.
Sababu mwisho wa picha kilichotokea kiko wapi? Kiko wapi? Yaani mimi bwana nilikuwa sija yani alo, nimeacha kazi zangu, nimefanya hivi. Yaani tutakuwa tuji basi uwanjani.
Mimi nimetoka mapema huko ndani huko, hivi ni chuma mbili tatu.
Kaka mimi hata sijui, lakini mimi ninachojua ni kwamba bwana sisi tumefungwa. Na kama tumefungwa viongozi wetu, hii ndio timu yao, watubadilishie. Hii timu watakuja kuishangilia wenyewe. Mimi nakwambia ukweli. Yaani hatuwezi kuja kila siku, yani ni zaidi ya uji wa mchele kaka. Yaani uji wa mchele ndo uji laini laini, ndo sisi. Yaani wewe unazungumza sasa hivi unazungumza kitu gani? Yaani shabiki wa Simba utakaa na shabiki wa Yanga utaongea kitu gani? Champions mara 31 sijui mara 4, sisi tumekaa tu kwenye viti. Hatuna kazi ya kufanya. Mara 5 wanatuburuza. Yaani mwaka huu tu washatufunga mara 3. Kaka, huu ni aibu kubwa sana kwetu.